Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy ameamua kukifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho kiukweli tukifikiria kiundani ni situation ambayo inatia huruma kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Harmonize bwana ni mtu ambaye sasa hivi ni kwa muda mrefu sana anaonekana yuko single. Amekuwa single tokea mwezi Oktoba mwaka uliopita mpaka leo hii bwana, jamaa anaonekana kwamba haja find love kama the way ambavyo watu wengine wamefanya. Kuna baadhi ya watu ambao tunafahamu kabisa kwamba wapo katika mahusiano kwa muda mrefu, na moja kati ya kapo hizo ni kama vile kapo ya Aika na Nahreel na baadhi ya kapo nyingine hapa Tanzania. Lakini recently kumekuwepo na kapo nyingine ambayo imeonekana kuwa na mvuto zaidi hapa Bongo, na watu wengi sana wamekuwa wakiitazama na kutamani sana kufika engo hizo, yani kufika hizo level za mtu kuwa na mwanamke au mtu kuwa na mwanaume ambaye amempenda. Watu wako katika mahusiano yao, wamezaa watoto kadhaa, maisha yao yanaonekana wako na furaha, wanazidi kwenda kadri ya siku zinavyozidi kwenda, wanazidi kunawili, kushine na vitu vingine kama hivyo. So hii ni kapo ya ROTIMI na VANESSA Mdee. Tunafahamu kabisa kwamba VANESSA ni msichana wa Kitanzania na ROTIMI ni jamaa ambaye ni Mnigeria originality yake, lakini ROTIMI ni Marekani. Umeona? Sasa ROTIMI yeye tunafahamu, tumeweza kumfahamu kupitia filamu hii ambayo inafahamika kwa jina la Power, ambayo executive producer wa hiyo filamu ni 50 Cent au anaitwa Curtis Jackson, ambaye ndo 50 Cent huyo, ambaye ndo ameproduce ile movie ya Power ambayo ni series sasa hivi inaendelea. Kuna Power Book 2, kuna Force, kuna The Lies of Kanan na and so on. Sasa tukirudi kwenye upande wa ROTIMI, ROTIMI alicheza kwenye Power ile origin yenyewe, Power ambayo alikuwa na wakina Omar, ambapo mule ndani bwana ROTIMI aliportray, alikuwa anajiita kama, alikuwa anaitwa, nadhani tunafahamu kwamba ROTIMI alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanacheza katika ile movie by the way. So kitu ambacho kimekuja ku happen bwana ni kwamba ROTIMI alikuja kukutana na VANESSA kipindi ambacho VANESSA alikuwa tayari ameshaachana na Jux. Jux na VANESSA pia ilikuwa ni moja kati ya couple ambazo zilikuwa ni very powerful hapa Tanzania, na watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia Jux na VANESSA, lakini walikuja wakaachana. Ilikuwa ni issue ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba kulikuwa kuna mmoja anateseka, hususan VANESSA, na VANESSA alishawahi kufanya mpaka interview akaweka wazi kwamba jinsi gani alivyokuwa anateseka na kipindi kile ambapo Jux alivyokuja na msichana kutoka Ufilipino na nini, pisi fulani hivi hatari. So VANESSA alielezea kwamba ile ni moja kati ya moment ambazo zilimtesa, na VANESSA mwenyewe alichukizwa na tabia za Jux kwa sababu Jux alikuwa anaonekana kama vile anamuendesha kisela, na ndio maana akatoa ngoma au nyimbo ambayo inafahamika kwa jina la Kisela, mapenzi ya Kisela, akafanya na Paul na akafanya na Peter ambaye yule wa P Square, and then mambo yakaishiaga hapo. And then huku baadaye bwana ni kwamba VANESSA ghafla tu from nowhere akaonekana yuko na ROTIMI na akaelezea the way ambapo amekutana, na hata ukiangalia interview ambayo VANESSA alikuwa anamuelezea ROTIMI, unaweza ukaona kabisa kwamba huyu mtu amempata soulmate wake. Yaani the way ambapo VANESSA anaelezea the way ambapo alikuwa anajisikia kuhusu ROTIMI na the way ambapo ROTIMI pia alikuwa anajiexpress jinsi gani anavyojisikia kuhusu VANESSA, ilikuwa inaonyesha kabisa wazi jinsi gani ambavyo hawa watu ni soulmate, au tunaweza kusema kwamba hii ni true love, yani ni real love at the first sight. Yani walivyoonana tu kwa siku ya kwanza waliongea kwa muda mrefu, na ilikuwa ni party actually, ambayo ilikuwa ni party ambayo inawahusisha hawa casting za movie ile ya Power, walikuwepo pale, na VANESSA naye pia alihappen tu kutokea katika ile party huko Marekani, na ndio akakutana na ROTIMI, wakaanza kupiga story, wakaclick. Unajua sometimes unaweza kukutana na mtu mkawa mnaongea kwa masaa mengi na mwenyewe ukashangaa kwamba imekuwaje, mbona tumekuwa tunazungumza mambo mengi hivi, na kila kitu ambacho labda wewe unapenda ndo naye pia anapenda hicho, na wewe ambapo vitu ambavyo wewe upendi na yeye pia havipendi. Unaona kabisa kwamba hii ni chemistry ambayo tuko nayo. So hicho ndo kitu ambacho VANESSA alikuwa anajisikia dhidi ya ROTIMI, na ROTIMI pia alikuwa anajisikia hivyo kwa VANESSA. So hawa watu bwana wakaanzisha mahusiano. VANESSA alirudi akaenda tena Marekani, then baada ya hapo ndo akaanza kudate na vitu vingine kama hivyo. Na at that time sasa, kama ulikuwa hujui, ni kwamba ROTIMI alikuwa ana bebe. Umeona bwana, ROTIMI alikuwa na girlfriend, lakini still alijisikia emotional connection kati yake na VANESSA, akaona kwamba VANESSA she's the right one, yani ndo mtu sahihi kwake. Kwa hiyo ROTIMI akajump akasogea akawa karibu na VANESSA, na the rest is history. Mpaka leo hii wana watoto wawili na VANESSA anaishi Marekani, na hatujajua kwamba ni ROTIMI decision au ni VANESSA mwenyewe au walikubaliana hivyo, lakini VANESSA akaachana na muziki kabisa na sasa hivi amekuwa ni amededicate maisha yake kwenye ku raise family na ROTIMI. Na of course ROTIMI bwana anamtake care vizuri tu VANESSA. Umeona juzi juzi hapa miezi kadhaa iliyopita ROTIMI alimnunulia VANESSA Range. Unaelewa? Ile Range ilikuwa ni hybrid mzee, ni Range ambayo pia inaweza ikatumia mpaka umeme, so ilikuwa ni gift kwake. So hivyo ndivyo the way ambavyo mahusiano yao yalivyo na mpaka sasa hivi wako hivyo. Sasa tunarudi flashback kwa HARMONIZE. HARMONIZE bwana, of course tunajua kabisa kwamba kibongo bongo mnyamwezi ukiwa na hela na nini, kupata mwanamke ambaye ni sahihi kwako, hususan ambaye yuko very matured kwenye upande wa mentally, yani kwa akili, mtu mwanamke ambaye amekomaa kiakili ni ngumu, ni mtihani, ni kipengele mzee. So HARMONIZE amekuwa akistruggle kwa muda mrefu sana kutafuta the right one, lakini ndio hivyo tena, amekuwa akipigwa chenga za hapa na pale, na mpaka sasa hivi ameamua kudecide, ameamua awe single kwa sababu kama ni fedha, jamaa ameshapoteza fedha nyingi sana kwa ajili tu ya kumspoil mwanamke, ku take care mwanamke na familia na vitu vingine kama hivyo, lakini at the end of the day anaambulia ngumi, anaambulia za uso. So HARMONIZE sasa hivi amekuwa single kwa muda mrefu, na kitu ambacho amekiona kwa VANESSA na ROTIMI, the way wanavyo roll na maisha yao mpaka sasa hivi, ni kitu ambacho kimemfanya ajisikie upweke na ameamua kuexpress feelings zake. Ameexpress vipi? Kupitia ukurasa wake wa Instagram, HARMONIZE bwana ameweka posti ya ROTIMI na VANESSA wakiwa vacation katika kitu kinaitwa kabana. Unajua kabana? Kabana bwana ni zile, kama ushawahi kwendaga ufukweni, unakuta kuna kama kitanda kina mapazia mapazia hivi. Zile zinaitwa kabana. So ROTIMI alikuwa amekaa katika hizo kabana na VANESSA na wanaonekana na furaha. Sasa hiki ni kitu ambacho HARMONIZE kimemgusa na akaweka ujumbe pale ambao anasema kwamba there is no way I can tell you I'm not jealous. This is the life I've been tried for the amesema kwamba this is the life I've been dreaming. I'm tired of this single life. Akiwa anamaanisha kwamba haya maisha ambayo VANESSA anaishi na ROTIMI ndio maisha ambayo HARMONIZE naye pia anatamani sana angekuwa anaishi, na ameeleza hivyo na akaweka wazi kwamba amechoka kuwa single, yani upweke babu umefika hapa. Kama the way ambavyo Kiba anasemaga kwamba upwilo unakaba koo. So ila sidhani kama ni upwilo, ni issue tu ya kwamba anatamani awe na mtu. Unaona bwana? Upwilo sio situation sana kwa mtu kama Konde Boy, kwa sababu unajua Mnyamwezi ukiwa na mane na vitu vingine kama hivyo, mambo yanakuwa ni mengi. So posti hii imewafanya watu wengi sana waguswe na wamemhurumia kidogo HARMONIZE kwamba anajisikia upweke na nini, na kuna page tofauti tofauti zimeripoti. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba HARMONIZE anatamani sana penzi la ROTIMI na VANESSA. Sasa ukisema hivi kibongo bongo watu wanaweza wakaitafsiri vibaya, lakini sidhani kama inatakiwa itafsiriwe hivyo vibaya. Akisema kwamba anatamani penzi la ROTIMI na VANESSA haimaanishi kwamba anataka ajiingize katikati yao, hapana, anamaanisha kwamba HARMONIZE anatamani na yeye pia angekuwa na situation ambayo inaendelea kimapenzi na mtu wake ambayo ina resemble the way ambavyo ROTIMI na VANESSA wanavyoishi. Nice, umeelewa. So hivyo ndivyo ambavyo alikuwa anamaanisha. Na hapa akaelezea katika caption kwamba upweke unamtesa HARMONIZE mpaka anajikuta ameweka wazi ni jinsi gani ambavyo anatamani penzi la mwanadada VANESSA Mdee na mpenzi wake ROTIMI, na kuweka wazi kuuchoka upweke alionao, akimaanisha kwamba yuko tayari sasa hivi kutupa ubachela, kuachana na mambo ya single life na kuwa na mpenzi. Ukiwa kama mdau, una kipi cha kusema? Couple ipi ambayo wewe unaona kwamba ni the best couple? HARMONIZE yeye ya kwake ameona ni hii ya ROTIMI na VANESSA. Je, kwa upande wako unahisi kwamba ipi ni best couple hapa Bongo au tuseme tu worldwide? Weka hapo chini katika comment, andika hapo best couple yako, nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.